Kwanza kabisa tuanze na kusubscribe. Ukisubscribe itakuwa ni njia nzuri kabisa kuzifikia tamthilia zako pendwa kabisa kama Ndani ya Mabano na baadhi ya tamthilia nyingi nyingi ambazo zipo. Story wa tamthilia hii ni Ramadhani Shomari, ndio aloandika story kwenye tamthilia hii na ndio waandaji wa tamthilia hii, lakini pia kameramani Juma Selemani Juma ndiye alishika kamera kwenye hii tamthilia ya Ndani ya Mabano. Wakati tunaianza tamthilia yetu episode ya tatu, tumetoka kwenye episode ya pili, lakini episode ya tatu. Editor wa tamthilia hii Abduri Ara Shomari, yani Ram mwana wa Shomari, ndio alo edit movie hii. Kampuni yako ya Shomi Empire One ndio wanakuletea tamthilia yako pendwa kabisa ya Ndani ya Mabano. Tunaanzia pale tulipoishia. Usisahau kusubscribe pia kucomment, kushare ili kuendelea kupata tamthilia zako pendwa kabisa kama vile Ndani ya Mabano na baadhi ya tamthilia mbalimbali. Tunaanzia pale pale askari akiwa anamuhoji maswali na mdogo wake na Ram. Naye anazidi kujielezea. Unajua kilichotokea askari sio kitu cha kujificha jificha, ni vitu ambavyo viko wazi kabisa na kila kitu kinaonekana wazi. Huyu mwanamke ndiye aliyotaka kumuua mumewe. Afande anasema wewe umejuaje na kwa nini unasema hivyo? Anasema ni rahisi tu, hakuna cha kujieleza sana hapa afande. Afande huku akiendelea kuandika maelezo ya kati ya familia ya watu ambao wanaishi na Ram ili kugundua nani ameweka sumu kwenye chakula cha Ram. Afande bado anazidi kuelezea. Hapa tunajaribu kuongea kirafiki kabisa ili tuweze kupata nani amefanya anataka kumuua Ram. Na nachoweza kueleza, embu tumuite mzee na wengine waje mezani ili tuzidi kuelezea. Dogo anaamua kunyanyuka zake kibabe, lakini afande amekuwa kama amepata jibu fulani hivi, anawaza sana. Kisha anakuja mke wa Ram na kukaa kwenye kiti. Anamcheki kwanza kabisa, ameanza na kumsalimia na kumuuliza jina lako unaitwa nani? Akataja, anasema mimi naitwa Beatrice Ulio kutokea Dar es Salaam. Ram ni mume wako, na siku ya tukio kilikuwaje? Akasema tulikuwa tu mezani tunakula chakula, na baada ya kula chakula ghafla mimi nilibadilisha tu sahani ya chakula kutoka chakula changu nikamwekea mume wangu, chakula cha mume wangu nikala mimi. Afande anauliza kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini uliamua kubadilisha chakula chako ukamwekea mume wako na chakula, ukaamua kubadilisha chakula chako ukamwekea mume wako na chakula cha mume wako ukala wewe? Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Na nataka majibu hayo. Labda uliona kabisa kwamba chakula chako kilishawekwa sumu, ndio maana ukaamua kumwekea mume wako na chakula cha mume wako ukala wewe. Hapa tunaongea kama ndugu, kama familia. Lami rafiki yangu sana, kama kuna chochote, labda kuna ugomvi, mligombana mkakwazana, ukaamua kutaka kumuua mume wako, wewe nieleze tu ukweli ili haya mambo yasije yakawa makubwa, maana Ram yeye hana shida yoyote na alikataa kata kata tusifanye hivi, lakini kama askari na upelelezi lazima uchukue mkondo wake ili tujue kwa nini imekuwa hivi na nani anataka kumuua Ram na kwa sababu gani. Hilo ndo kazi yangu kama askari. Je, kwa nini ulitaka kumuua mumeo? Beatrice akaanza kuelezea ukweli, mimi sina lengo la kumuua mume wangu, nampenda sana mume wangu, lakini siku ya tukio kama unavyojua mimi napenda sana nyama. Kwa hiyo chakula cha mume wangu aliwekewa nyama nyingi sana na mdogo wake kuliko kwenye sahani yangu. Kwa hiyo nilipofika pale kwa utani tu nikaamua kuchukua chakula alichukua na kula mume wangu nikaweka kwangu, ila chakula nilichokuwa nakula mimi nikamwekea mume wangu. Kweli tukaendelea kula. Ghafla ndiyo nikaona mume wangu anapiga kelele na kudondoka chini na kumwaisha hospitali. Na right, ningejua kwamba kile chakula kina sumu nisingeweza kumwekea mume wangu ale, kwa sababu nampenda sana mume wangu na pia tumetoka mbali, mengi sana tumefanya kati ya mimi na mume wangu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Fande anauliza, je, mna ugomvi? Mnahisi kuna mtu aliingia kuweka iko chakula sumu au kuna mtu mwingine wote wa nje ambaye mna ugomvi nao, au hapa ndani mnaishije? Una ugomvi na ndugu zako, babako mkwe, shemeji zako, wifi yako, au nini kinaendelea hapa ndani, mnaishije? Yeye anasema mimi sielewi chochote.
Maana hii sumu inatushangaza sana na bado naifuatilia vizuri sana, na laiti kagundulika wewe umeamua kumuua mume wako, itakuwa ni tatizo kubwa sana. Bora ueleze ukweli kila kitu, uniambie kama uliamua kuweka sumu kwa sababu zako binafsi au unamuhisi mume wako tofauti, ukaamua kutaka kumuua. Iko ndio kitu ambacho mimi nataka kujua, lakini end of the day hii kesi itakuwa ngumu sana kwako. Anazidi kujieleza Beatrice, mimi sijui chochote. Afande anazidi kukazia hapo hapo, kwa nini ulibadilisha chakula? Hiyo ndo kesi na ukabili wewe tu. Anasema kama nilivyokueleza afande, mimi napenda kula nyama na niliamua kufanya hivyo kwa sababu tu nichukue chakula cha mume wangu chenye nyama. Siwezi kumuua mume wangu hata siku moja, siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Kwa hiyo nakuomba afande, mimi siwezi kufanya hilo tukio eti la kumuua mume wangu. Anasema bado tunalifuatilia hili, lakini tukija kugundua ukweli utakuja kubainika na utakuwa wazi. Na kwa sasa mimi nalifanya kama familia, sitaki kulipeleka kikazi. Nikilipeleka kikazi ni kwamba wewe ni mtuhumiwa wa kwanza utakayeshukiwa na hii kesi, na kosa lako kubwa ni hao umebadilisha chakula kutoa kwenye chakula chako kumpa mume wako, chakula cha mume wako ukala wewe. Ni kwamba inaonekana kabisa wewe ulikuwa ukijua kwamba hiki chakula kina sumu. Mwanamke anazidi kujitetea, hapana, mimi siwezi kumuua mume wangu kama anavyokuambia afande, siwezi kuweka majibu yoyote mengine hapo. Lakini pia mimi mbona sina ugomvi na mtu, sina ugomvi na shemeji zangu, sijawahi kugombana na babangu mkwe. Kama makwazo ni hapa na pale tu, tunapishana pishana kidogo, lakini maisha yanaendelea. Kwa hiyo hadi sasa hivi sijui nini kimetokea, hata mimi niko kizani kwenye hili, yani sielewi na sijajua kwa sababu gani yamekuwa haya. Huku akiwa anaendelea kutokwa na machozi na hajui chochote kile na haelewi chochote kile. Anazidi kujielezea Beatrice, mimi si hadi sasa hivi hili swala hata litaenda wapi. Maneno yangu ya mwisho ni hayo tu. Usisahau kusubscribe na kucomment ili kuendelea kupata update nyingi zaidi za tamthilia yako pendwa kabisa ya Dunia Mapito. Tunapoishia ndipo tunapoendelea. Lakini pia namba zangu zinapita hapa kama wewe una kipaji cha kutunga story, una kipaji cha kuigiza, kampuni ya Shomy Empire One inahitaji watu kwa ajili ya uandaji wa filamu. Njoo kwa ajili ya filamu yetu mpya kabisa inayokuja, nawe uwe mwana mshiriki mmoja hapo. Lakini pia usisahau kulike, kusubscribe, pia kugonga alama ya kengele hapo upate notification kila zinapokuja tamthilia mpya. Beatrice anazidi kulalamika na kujaribu kujielezea mengi sana ili aweze kueleweka kwa afande, lakini afande anaonekana tu kumkazia, na lengo la afande aweze kupata ukweli, na hadi sasa hivi ukweli haujulikani kwa sababu gani. Beatrice machozi yanamtoka. Kweli mimi jamani, kwa nini nimuue mume wangu? Na kwa nini ifike hivyo, ifike wakati nimuue mume wangu? Siwezi kumuua mume wangu hata siku moja. Nampenda sana mume wangu, na mume wangu mimi ni kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa nini nifanye hivyo jamani? Na siwezi kufanya hivyo, ila naomba uchunguzi uzidi kufata. Najua tu ukweli ipo siku utakuja kubainika na tutakuja kujua nani amefanya hivi, ingawa kila mmoja ananituhumu mimi kwamba ndio muuaji. Afande anasema lazima wakutuhumu wewe, sio wao tu, hata mimi. Lazima wa kwanza wewe, kwa sababu wewe ndo uliopika chakula na wewe ndo watu wakatenga mezani chakula, ukamtengea babako mkwe, ukamtengea na mume wako pia, na ukaja chakula chako ukawa umekishika mkononi, na ulivyofika ukabadilisha chakula, ukamwekea chakula chako, ukamwekea mume wako, chakula cha mume wako ukala wewe. Ni kwamba yari kwa kiu picha haraka haraka kila mtu anajua kabisa kwamba wewe ndio umeweka sumu. Beatrice analia kweli, hana pa kutokea. Picha inaonekana dhahiri kabisa kwamba yeye ndiye aliyeweka sumu. Je, Nini kinakwenda kutokea kwenye tamthilia yako pendwa kabisa ya Ndani ya Mabano? Usitoke hapo, uendelee kupata uhondo huu hapa na kupata tamthilia simulizi kama hizi. Usisahau kusubscribe hapo ili uendelee kupata update nyingi zaidi za tamthilia zako pendwa mbalimbali kama Ndani ya Mabano na zinginezo. Kuna Dunia Mapito pale, imepita muda sio mrefu. Beatrice anafuta machozi huku akiwa haelewi kwa nini imekuwa hivi na kwa nini afande anazidi kung'ang'ania, kwa nini usimwekee chakula chako, kwa nini asingelea hiki chakula? Na baada ya kumalizana na mke wa Ramu, akamuita mdogo wake Ramu wa mwisho, akamuuliza swali la kwanza, Ramu ukoje naye? Dogo akajielezea akasema, Ramu mimi kakaangu na tunaishije hapa ndani, sasa tunaishi vizuri. Akamuuliza tena, una ugomvi na wifi yako? Akasema mimi sina ugomvi na wifi yangu na hatukuwahi kugombana chochote. Afande akabado akamuendelea kumuuliza maswali, je, unahisi nani unavyohisi wewe nani ameweka hii sumu? Akaanza kusema mimi kwa kweli sijui na siwezi kumuhisi mtu yoyote na wala siwezi kumuhisi wifi aweze kumuua mume wake, kwa maana wifi na mume wake wanapendana sana na sidhani kama wifi anaweza kufika huko. Lakini pia siwezi kumuhisi baba kusema kwamba baba anaweza kumuua kaka, haiwezekani. Lakini hapa niko kwenye mabano, sielewi hata mimi. Afande alizidi kuuliza, je, chakula nani alikipika au nani alikuwa anaandaa chakula, au hapa kwenu mnaishi ishije? Akasema hapa ni mazoea ya kawaida, tunaishi kama familia yenye furaha na upendo, lakini pia tunaishi familia yenye matani, tunataniana, haswa baba na wifi wanataniana sana, na baba anampenda sana wifi kama mume wake anavyompenda. Pia kaka anatupenda sana sote. Sasa kwa nini mliamua kumuua kaka yenu? Kwa nini mliamua kuweka sumu? Sisi akashtuka. Yaani si tumuue kaka, kwa nini? Asema inaonekana kabisa hii sumu imewekwa na mmoja wa familia hii, sio mtu wa nje. Je, haiwezekani kuwa wewe ndio umemwekea sumu kakako ukitaka kumuua kwa ajili ya manufaa yako binafsi? Nataka uniambie kwa nini ulitaka kumuua kakako? Ukweli, yani mimi hapana. Yani akakataa. Hapana, siwezi kukataa. Akachoka. Yani mimi leo nimuue kakaangu kwa kipi? Siwezi kufanya hivyo afande, wala baba hawezi kufanya hivyo. Kwa nini? Baba anampenda sana kaka. Mimi sijaweka sumu na chakula mimi nilikionja jikoni, nilianza kula jikoni kwa sababu nilivyotoka na chakula mimi ndio wa kwanza kula kile chakula, maana nilianza kula jikoni wakati nakuja sebureni. Kwa hiyo kama kingekuwa chakula chote kina sumu, kama kufa ilikuwa mimi ni wa kwanza, sio kaka. Kama sumu iliwekwa kwenye sahani yake tu, kama iliwekwa kwenye sahani yake, basi mtu alimdhamiria moja kwa moja amuue kaka. Sasa hatujui ni kwa sababu gani walitaka kumuua kaka. Hilo ndio kitu ambacho kila mmoja anajiuliza hayo maswali. Lakini kwenye mchanganyiko wa sumu hapa, ukweli afande, hili swala lifanyiwe tu uchunguzi kwa umakini sana, kwa maana ni swala gumu sana. Afande akasema tushamjua muuaji, inawezekana ukawa wewe au akawa mtu mwingine, lakini nenda. Binti akainuka huku amechoka, anawaza kweli, mbona mimi sijawahi kufanya hivyo wala siwazi hivyo. Afande akaanza kuandika maelezo ya maswali yote, maana alianza na mmoja badala ya mwingine. Mwisho Ramu amerudi kutoka hospitali, wamekaa na baba yake wakiwa wanaulizana mawili matatu. Mzee akaanza na kusema, kikubwa nimefurahi sana kuona umerudi ukiwa uhai, na sikutegemea kabisa kwamba leo tutakuwa pamoja tumekaa kwenye kiti hiki. Sikuamini kabisa, lakini nachojiuliza ni nani anataka kukuua na kwa sababu gani anataka kukuua? Mimi nimeumia sana mwanangu. Na sijui kwa nini wanataka kukuua au nani ameweka hii sumu. Yaani hadi sasa hivi sielewi. Ramu anasema kwamba mi baba bwana, hili swala tuliache kama lilivyo, na hata mimi mwenyewe linanichanganya sana kwa sababu sielewi nani ameamua kutaka kuniua na kuniwekea sumu kwenye chakula, na hadi sasa hivi sijui. Mzee anasema mimi mwenyewe akili yangu haifanyi kazi. Kila nachokiwaza nimembana sana mke wako na nikamsema vikali, lakini sura inaonekana kama vile hajafanya hivyo. Lakini moyo wangu hautaki kuamini kwamba mke wako hajafanya hivyo kwa sababu alibadilisha sahani na inaonekana alijua kabisa kwamba hiki chakula alichokubadilishia kina sumu. Ramu akawaza, lakini mzunguko wote na sumu inaonekana imewekwa na mmoja wa familia humu ndani. Sasa nani?
Jamaa akasema, baba, haya masuala ni magumu na hadi sasa hivi tumwachie kazi ya fande azidi kufuatilia, tutamgundua nani aliyeweka hii sumu. Inawezekanaje sasa hapa mwanangu, na tutaishije kwa hali kama hii? Sasa tunaishi kwa uoga, tunaishi bila amani, tunaishi kwa kufikiria, hatujui nini cha kufanya, lakini mwisho wa mwisho tumwachie Mungu tu, ila ukweli utakuja kugundulika nani ameweka sumu kwenye hiki chakula, na tutakuja kujua tu. Inawezekana mwanangu anataka kukuua wewe, yani wewe wakuue na wewe ndio tunakutegemea, yani wanataka kukata kitu ambacho tunachokitegemea na ndio msaada wetu wa kila kitu. Kwa nini wafanye hivyo? Ram anazidi kujieleza kuhusiana na sumu ambayo haifikirii kabisa kwamba nani ameweka. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike ili kuendelea kupata update nyingi zaidi za tamthilia yako pendwa kabisa ya Ndani ya Mabano. Ram ananyanyuka taratibu na kuelekea chumbani kwake huku akiwa amechoka. Akamwaga baba yake, bwana acha mimi nikapumzike. Baba akiwa anawaza na mawazo tele kwenye kichwa chake, hajui kwa nini walitaka kumuua mwanae. Ram anaingia zake chumbani, amelala amechoka, na kuja mdogo wake akiwa ameshika juice na akaanza kumsalimia. Akamkuta amelala huku amezidiwa na mawazo yanamsumbua sana, hajui chochote. Jamaa akanywa juice mara moja na kumcheki. Jamaa anamwangalia kwa macho fulani, akatikisa kichwa kisha akafunga mlango, akaingia moja kwa moja akamcheki, akamwambia brother, vipi, unaendeleaje? Akamwambia usingizi tumentinga hapa, nimeamua nipumzike kidogo, unajua mwili wangu bado haujakaa sawa. Vipi wewe, umetoka wapi? Anasema mimi nimetoka polisi. Na wanasemaje huko polisi? Akasema nilikwambia, lakini achana na habari za polisi, ili swala liache kama lilivyo, liishie. Jamaa mdogo anasema haiwezekani, lazima tulifuatilie, lazima tujue nani ametaka kuweka sumu na nani ameamua kupanga kukua. Na kila siku nakwambia tu huyu sio mwingine, ni mke wako tu, wewe unamtetea bure, lakini mke wako ndo aloweka sumu. Ramu anasema hapana, siwezi kumtuhumu mtu yoyote. Inawezekana hata mimi nimejiwekea sumu mwenyewe, kwa sababu aloweka sumu ni mmoja kati ya familia yetu. Lakini siwezi kumtuhumu mke wangu, siwezi kukutuhumu wewe, siwezi kumtuhumu baba, wala kumtuhumu mdogo wetu wa mwisho. Lakini pia siwezi kujituhumu mwenyewe, labda mimi ndo nimejiwekea sumu. Hapana. Lakini kama imepita imepita, tuiache kama ilivyo. Natumai mtu aloweka sumu hatoweka sumu tena. Kama alitaka kuniua mimi, basi atatafuta njia nyingine ya kuniua na itakuwa wakati wangu wa kufa umefika. Lakini sitaki kumtuhumu mtu yoyote kusema kwamba ndio ameweka sumu. Dogo anazidi kusisitiza, lakini hapa nakwambia huyu mwanamke sio, uachane naye. Kuna yule mwanamke uliozaa naye, tuna mtoto wetu, afadhali tumchukue yeye aje kuishi humu ndani, lakini sio huyu. Huyu mwanamke mmoja hatari sana, yani huyu anang'ata na kupuliza, yupo hapa kwa sababu ya faida zake tu binafsi binafsi ndio zinazomsababishia aendelee kuwepo hapa, lakini sio kwa sababu ya mapenzi, anakupenda anakujali kama anavyoonyesha. Sawa, mimi ngoja nikuache bro, uendelee kupumzika, lakini kuwa makini sana na hili swala. Jamaa akajiegesha zake na akaendelea kuchapa usingizi, huku akiendelea kuwaza sana, imekuwaje haya maisha yanakuwaje? Ghafla Ramu akawaza na kuwazua, akapata jibu nini cha kufanya. Akawaita wote, akamweleza baba yake, baba, mimi naomba nikuulize swali, ni nani alioniwekea sumu kwenye hiki chakula? Baba akaanza kucomplain, mimi nachokiona mimi hapana, mimi wazo langu liko pale pale tu, hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kuweka sumu zaidi ya mke wako. Nani mwingine anaweza kuweka sumu ndani? Au mimi nataka kuwa, yani nimekulea tangu ukiwa mtoto mdogo hadi sasa hivi nikuue. Sasa hivi kama ningetaka kukua ningekuwa ukiwa mdogo. Dogo naye anajibu kule, hapa hakuna jibu bro, tunakuzungusha zungusha nini hapa, fact away. Yani hapo tunachanana makavu live, mke wako ndio anataka kukua. Jamaa ana panic, mke wangu mimi hawezi kuniua na hawezi kufikiria kuniwekea sumu hata siku moja. Kwa nini aniue mke wangu? Na kwa nini atake kuniua? Asema sumu aloweka mke wako na ndio alobadilisha chakula, nani mwingine aloweka sumu? Wote wakanyanyuka pale, ugomvi ukawa mkubwa sana na gazba zikaendelea kuwa kubwa, purukushani za hapa na pale zikanyanyuka. Wakati huo mke wa Ram akiwa machozi yanamtoka tu, wote wanamtuhumu kwamba yeye ameweka sumu, lakini yeye ukweli hakuweka sumu.
Lakini mzee anazidi kusisitiza, aliweka sumu sio mtu mwingine zaidi ya mke wako tu. Usisahau kusubscribe kwenye tamthilia yetu pendwa kabisa ya Dunia Mapito ili kuendelea kupata update nyingi zaidi. Yani usisahau kusubscribe kwenye tamthilia yako hii hapa Ndani ya Mabano. Mwanamke ananyanyuka kwa hasira na kuelekea zake chumbani, huku mzee akiendelea kumtupia maneno, nenda tushajua wewe ni muuaji. Huku Ramu akanyanyuka taratibu na kumfuatilia mke wake. Kisha mzee anazidi kumuita, we Ram, we Ram, unafanya nini sasa? Huyo ni muuaji tu, atakuua. Yaani sisi tunaongea ukweli, wewe unamtetea mke wako. Na kidogo anasema nyie mna uhakika gani kwamba wifi ndo anaweza kumuua mume wake? Ukweli kabisa mnajua mnachokizungumza baba. Nilitegemea baba utakuwa na busara uongee mambo ya maana. Wote wakamtuliza pale. Wewe kaa kimya, yani wewe hatukuelewi kabisa. Wewe kila siku unamtetea, au wewe ndio umeweka hii sumu? Maana inaonekana kabisa sumu imeweka kati ya mtu wa familia, au wewe ndio umeweka hii sumu. Kila mmoja anashangaa nani ameweka sumu kwenye chakula cha Ram. Hilo ndo wazo na hilo ndo swali. Baba anazidi kusisitiza hakuna mtu mwingine zaidi ya mke wake, na huyu mwanamke atakuwa amemroga Ram asiwaze chochote kile. Kipindi kidogo anazidi kusisitiza wifi hawezi kuweka sumu jamani. Mzee anasema kwa hiyo kama wifi yako hajaweka sumu basi wewe ndio umeweka sumu kwenye chakula cha mwanangu, unataka kumuua kaka yako, si ndio? Sasa likitokea lolote wewe ndio wa kwanza kwenda polisi, kisha wifi yako atakuwa mtu wa pili. Kwa inaonekana kabisa nyie mmeshirikiana ili kutaka kumuua mwanangu, na mtaniambia leo kwa sababu gani mnataka kumuua mwanangu. Si tunaongea ukweli alafu wewe unamtetea wifi yako. Fika nani anaweza kuweka sumu? Yaani nyie wanangu mnataka kumuua kaka yenu, mmekaa naye miaka mingapi hamjawahi kumuua? Mumuue sasa hivi. Huyu ni sio mwingine, ni wifi yako tu. Muda huo huo afande akafika nyumbani, yuko na Ramu akiwa na afya yake tele, wanazidi kupiga stori za hapa na pale. Na je, uchunguzi tumechunguza na hili swala bado liko gumu sana, na hadi sasa hivi hatujapata uhakika wa hiki. Lakini kitu jibu nilolipata ni ile sumu haikuwa pointi kwa sababu yangu. Ile sumu haikuwa kabisa kwa sababu yangu. Ile sumu ilikuwa kwa sababu ya mke wangu. Lengo amuue mke wangu. Sijajua alitaka kumuua kwa sababu gani. Lakini kwa nini sumu ilikuja kwangu baada ya kubadilisha kile chakula? Ndio maana ikaja kwangu. Lakini hapa ipo target ya kuuawa kwa mke wangu. Na hili ndio niliona. Afande anasema ni kweli kabisa. Kama umeliona hilo, na mimi nimeliona hilo hilo, kwamba watu hawakuwa na lengo la kukuua wewe. Lengo kubwa alikuwa auawe huyu mwanamke, lakini ikashindikana, sumu ikakupata wewe. Na ingempata huyu mwanamke ingekuwa hatari zaidi, ni kwamba asingepona. Watu wangefanya juu chini watimize ahadi yao. Hadi sasa hivi tunatafuta nani aloweka sumu, basi tumjue. Bila kumjua nani kaweka sumu kutakuwa na hatari zaidi. Lakini wazo la pili, kama mshikaji wangu, muondoe huyu mwanamke hapa nyumbani, au uondoe wazazi wako hapa nyumbani, kati ya watu wao, kwa sababu kati ya watu watatu familia yako, baba yako, mdogo wako na mdogo wako na mke wako, kati ya watu watatu mmoja hapo ndio ameweka hii sumu, lakini wanataka kumuua mke wako. Sasa kati ya watoto wa familia yako waondoke au mke wako waondoke. Basi baada ya kuondoka afande, jamaa akakaa na mke wake, akazungumza naye mengi sana, nakupenda sana mke wangu, tena nakupenda zaidi. Muda huo huo mlango unafunguliwa, anaingia Bishosti. Huyu alikuwa mke wake wa zamani wa Ram kabla hajaoa mke wa pili. Walisumbuana sana, kisha akamtia talaka akaondoka zake, na walifanikiwa kuzaa mtoto mmoja. Akakuta wamekaa, akawatazama, kisha akaingia kwa nyodo sana na kukaa bidada hapo. Akamwangalia tu Ram, akamcheki kwa umakini sana. Kisha binti akakaa kwa nyodo zote, na Ram akageuka akimwangalia vizuri, akamtazama, akamwambia umefuata nini hapa kwangu? Kisha hakuwa na jibu lolote, akamwangalia mke wake, kisha akarudi tena kwake, akamuuliza tena umefuata nini hapa kwangu? Muda huo huo story yetu ya Ndani ya Mabano inaishia hapo, na mwisho wa episode ya 3 ndo mwanzo wa episode ya 4. Usisahau kukosa episode yako ya 4 ya Ndani ya Mabano, tukiwa na mwandaji wako pendwa kabisa ya kampuni ya Shomy Empire One, ndio waandaji wa tamthilia hii hapa Ndani ya Mabano, na washiriki walioshiriki humu ni Beatrice Ulio, Ram Shomi, lakini na wengine kama Mzee Msisiri na wengine wengi walioshiriki. Utakuja.